Kile kivuli kinaweza kubakishwa vipi na ardhi? Sasa pale ndio kwenye ufundi, pale ndio kwenye uhandisi. Inawezekana vipi mwanadamu akitembea, akifanya tendo lolote, kivuli kinabakishwa? Ufundi upo ndani ya ule udongo, ule udongo uliotumika, ule udongo wa sulala, ufundi uko mule, na bado anaendelea tena kuumbwa kutokana na udongo ule ule wa sulala kwa njia ya mazazi ya yale maji ya uzazi. Ule ni udongo vile vile, ufundi uko pale. Katika hii ardhi tunayotembea juu yake kuna kitu kinachoitwa atom. Hii nini sasa nazungumza? Hii physics. Atom, Qurani ndio imeitaja kwa jina la dharra. Ni kitu kilichokuwa kidogo ambacho kikichukuliwa kikiwekwa mkononi pako hapo huwezi ukakiona kwa macho. Ni kama punje ya vumbi. Hii ndiyo atom. Qurani imetaja kwa jina la dharra. Wakaja wakagundua kwamba ndani ya kitu hicho kilichokuwa kidogo, hiyo atom yenyewe kwanza nayo pia imetengenezwa kwa vitu vilivyokuwa vidogo vidogo sana. Hicho kitu kilichokuwa kidogo namna hicho nacho pia kimetengenezwa kwa vitu vilivyokuwa vidogo vidogo sana, vikaungana ndio ikapatikana hiyo atom. Wakaja wakagundua pia ndani ya ile atom kuna kitu kingine kilichokuwa kidogo, wakakiita electrons. Alafu wakagundua kwamba ndani ya ile atom ambayo imebeba ile electrons kuna kitu kingine tena kilichokuwa kidogo kiko ndani yake, wakakiita proton. Wakaja wakagundua tena kwamba kuna kitu kingine kilichokuwa kidogo, wakakiita neutron. Wakaja wakagundua tena kwamba kuna kitu kilichokuwa kidogo kingine, wakakiita nuclear. Sasa kikiwa kitu chenyewe kilichobeba vitu hivyo vyote, kile chenyewe kile, hata kikiwekwa kwenye mkono wako, kwenye kiganja, huwezi kukiona kwa macho yako. Je, hivyo vilivyokuwa ndani? Wakaja wakaleta kibri, wakauliza, Mungu wa Qur'ani alijua hii habari hii? Anajua? Na kama anajua, wapi aliposema ndani ya kitabu chake? Kwa kuwa atomu hiyo imeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ameieleza ndani ya kitabu chake, na pia ameeleza vile vyote vilivyomo ndani ya ile atomu katika Qur'ani sura ya 10, surati Yunus aya 61. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama ya'zubu an rabbika min mithqali min dharratin fil ardi wala fis samaa wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Hapa ameeleza hakifichikani kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu chochote kilichokuwa kidogo. Dharra ndiyo atomu hiyo. Kitu hicho kiwepo ardhini au kiwepo mbinguni, kitu hicho kiwe na kitu kilichokuwa kidogo kuliko kitu kilichokuwa kidogo au kilichokuwa kikubwa, illa fi kitabin mubin, isipokuwa kila kitu tumekibainisha ndani ya kitabu chetu. Wakaambiwa hii hapa sasa maajabu ya katika atom. Mwanga wa jua unapopiga ardhini, unapokuja ukipiga kwenye mchanga, ile electrons ndani ya atom hiyo Ndani ya dhara inahama, inakwenda kule ndani kwenye njia nyingine. Inaposema ile electrons irudi tena kwenye njia yake, inatengeneza umeme, inautoa nje kutoka ndani ya ile atom, unatolewa nje. Ule umeme uliotengenezwa hapo, uliotolewa nje, unapokuja tena kuungana na mwanga wa jua, kiumbe mwenye kiungo kinachoitwa jicho akiuzoa ule mwanga, ndio jicho linaona. Ndiyo maana ukiwa ndani ya tumbo la mama yako, pamoja na kwamba macho unayo, huoni, kwa sababu mwanga wa jua haufiki kule mpaka uzaliwe uje kwenye mgongo wa ardhi. Katika mwili wa mwanadamu kuna umeme unaitwa static current electricity katika mwili. Umeme huu unapatikana vipi? Chakula unachokula kinachujwa, kikishachujwa kinachukuliwa kile kilichochujwa kinaingizwa katika mitochondria. Unapokuja kuvuta oxygen, ile oxygen inakwenda kuunguza kile ulichokula, inapatikana nishati pale na inapatikana carbon dioxide, kuonyesha kuna kitu kilichomo hapa. Ile carbon dioxide inatolewa nje, haitakiwi. Ile energy iliyopatikana pale, ile nishati iliyopatikana pale, ile nguvu ndio inachukuliwa inakwenda kuingizwa kwenye mikondo ya mishipa ya damu. Harakati za mwili sasa ndio zinaendelea, ndio ukaweza kuona, kusikia, kutembea. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu una nguvu za kinishati za kiumeme. Dongo hilo, ufundi uko katika lile dongo. Sasa mwanadamu anapotembea juu ya mgongo wa ardhi, ule umeme uliozalishwa ndani ya mwili wake na ule umeme unaozalishwa na ardhi kupitia atom, unapotembea vikiungana, ndio kivuli kinabakishwa. Hii ni physics. Ukifanya tendo lolote lile, kivuli kinatengenezwa. Ametengenezwa katika sayansi ya hali ya juu kabisa yule mwanadamu, ili kudhibiti mambo yake yote. Yauma tubla sarairu fama lahu min quwwatin wala nasir, hawezi kumkimbia Mola wake, kila kitu chake kimedhibitiwa. Na ndiyo maana atakapoonyeshwa na ile ardhi, mwanadamu mwenyewe malaha ataogopa, ina nini leo ardhi, mbona halikubakishwa dogo wala kubwa? Ametengenezwa katika sayansi ya hali ya juu kabisa. Ufundi uko ndani ya ule udongo unaitwa sulala na yale maji ya uzazi yanayoitwa sulala, ufundi uko pale. Sasa pale vile vile katika ile electrons ndani ya proton, ndani ya ile atom electrons, kuna proton, kuna neutron, afu kuna nuclear. Nuclear inakuwa haizunguki, lakini electrons na proton zinazunguka kuizunguka nuclear, kulia kwenda kushoto. Ile nuclear inakuwa mithili ya Alkaaba kule Maka, ile Alkaaba haizunguki. Sasa hapa electrons na proton zinazunguka kuizunguka nuclear kwa mwendo wa kilomita 300,000 kwa sekunde, na pale kuna kuwa na negative na positive, dume na jike. Ibada ya tawafu pale inafanyika, nuclear inakuwa mithili ya Alkaaba kule Maka, haizunguki. Electrons na proton zinaizunguka ile nuclear kulia kwenda kushoto. Pale kuna negative na positive, panazalishwa umeme. Katika sura ya 69 Al-Haqa aya ya 38 mpaka 39, Mwenyezi Mungu akasema fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsiruna, anaapa Mwenyezi Mungu kwa vinavyoonekana na visivyoonekana. Ukiuliza visivyoonekana ni nini, utasema Allah mwenyewe, pepo, moto, malaika, lauhin mahfudhi. Umejibu vyema, lakini aya hapa imesema kuona. Kilichotajwa hapa ni kuona. Ndipo walipokuja kugundua watu wa physics kwamba Kuna visible light na kuna invisible light. Hapa kilichotajwa hapa ni visible light, kwamba kuna mwanga unaonekana kwa jicho na kuna mwanga usioonekana kwa jicho. Kwa hiyo hapa kuna umeme unazalishwa ambao hauonekani kwa macho mpaka kwa vipimo maalum. Umeme huu moja katika kazi yake ni kukibakisha kivuli cha mwanadamu kwenye mgongo wa ardhi, na kinakuwa hakiondoki kile kivuli katika mgongo wa ardhi mpaka kitasimama kiyama, kwa sababu ardhi itatakiwa kile kivuli kikipeleke kwenye mahakama ya Mola, akaonyeshwe yule mwanadamu. Hii ni nini? Physics. Ni lazima watoto wetu wasome hisabati, wajue geography, physics, chemistry, biology, history. Ni lazima wawe mabalozi wazuri wa kuieleza ile Qurani. Nikienda kule kwenye vyuo vikuu nikifanya mihadhara, wale wasiokuwa Waislamu wananambia, shekhe, hivi haya yote tunayosoma sisi hapa, kumbe yote yamesemwa kwenye Qurani, kumbe yote ni Qurani tu. Haya yote tunayosoma hapa, yote ni Qurani tu, yote ni Uislamu tu, yote ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu. Kwa leo tusimame hapa, bado hatujauchambua ule udongo wa sulala, kwa sababu vitu vyote hivi ni sulala. Simu ni udongo wa sulala, gari ni udongo wa sulala, televisheni ni udongo wa sulala, masatellite hayo, madege, matrekta, kila kitu anachokitengeneza mwanadamu ni udongo. Lakini udongo wenyewe ni udongo gani? Ni udongo wa sulala, clay soil ndio uliotumika kutengeneza vitu vyote hivi. Hapa wasiokuwa Waislamu ndipo walipoweza kuielewa Qur'ani na wakaifanyia kazi kuhusu ule udongo wa sulala. Ni udongo maalum unaopatikana ndani ya udongo wenye nguvu fulani ya kuweza udongo ule kikatengenezwa kitu fulani kikafanya kazi fulani, kama alivyokuwa yeye mwenyewe mwanadamu. Ni dongo linaona, linasikia, linatembea. Hapa ndio kwenye ilmu hapa sasa. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa na'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min da'watin la tastajaba laha. Allahumma arhamna wa anta khairur rahimin. Allahumma anzurna wa anta khairun nadhirin. Allahumma ansurna wa anta khairun nasirin. Allahumma arzuqna rizqan halalan wa rizqan wasi'an wa rizqan tayyiban wa rizqan karim. Wakthir kathira albarakati fi rizqina ya rabbal alamin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahi rabbil.